Kwa hiyo tutajifunza kwa habari ya binti Malkia, na huyo binti niliona pale ana ufahamu mkuu. Haleluya. Binti Malkia mwenye ufahamu mkuu. Taisoma hiyo Wathesalonike 4:1. Huo ndio hilo ni andiko ambalo tunalisimamia na vingi vitatokea hapo katikati, Roho wa Mungu atavileta. Karibu Lisa.
Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza. Iliyobaki ndugu, tunakusihini na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu, kama mlivyopokea kwetu jinsi iwapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama nanyi mnavyoenenda, vivyo hivyo mpate kuzidi sana.
Haleluya. Tunatakiwa tuenende katika kumpendeza Bwana. Haleluya. Sisi kama mabinti, hii Wathesalonike inatuambia ndivyo tuenende katika kumpendeza Bwana. Akati nalitafakari, mimi nilikishika kwa kipengele cha kumpendeza Bwana. Haleluya. Yaani nilikishikilia iko. Akati na itafakari ili andiko la Wathesalonike 4:1, nikasema kwamba mimi kama mimi, Biblia inaniambia tuenende katika kumpendeza, nienende katika kumpendeza Bwana. Mimi nilikishikilia kwa kipointi tu. Lakini pia bado hiyo Ayubu 22:1 inaniambia, inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Nimjue sana Mungu. Kwa hiyo ili nimjue sana Mungu, nikajifunza nahitaji bidii yangu binafsi. Mimi kama binti, kuna maisha ambayo binti unaweza ukayapitia. Kama umjui sana Mungu, unaweza ukakata tamaa. Lakini ukimjua sana Mungu, kuna neema. Haleluya. Na hii neema ndio inatupa ujasiri sisi kama mabinti. Hii neema ndio inatupa nguvu ya kuendelea. Hii neema inatupa nguvu ya kujithamini. Hii neema inatufanya tuzidi kumpenda Kristo. Kuna wakati, sikatai, ndio unaweza ukapitia wakati ambao huwezi hata kumwambia mama yako mzazi. Hata hapa unasikia Apostle Lilian, una hata ujasiri wa kumsogea ukamwambia mama, ninakipitia hiki. Hata mama yako aliyekuzaa, saa nyingine una ujasiri hata kumwambia mama, ninakipitia hiki. Lakini kwa sababu ya neema ya kumjua sana Mungu, binti, unakuja madhabahuni, unamwambia Bwana. Nataka nikuambie binti, hivi vitu ambavyo huna yoyote wa kumwambia, huna ujasiri wa kumwendea mtu yoyote, hata wewe unaomuita mama wa kiroho, huna ujasiri wa kumwendea. Nataka nikwambie majibu yako yapo katika kumjua sana Mungu. Kwenye kumjua sana Mungu kuna gharama. Tuko mabinti? Kuna gharama. Ushawahi, labda nikutolee mfano hivi, nyinyi ni mabinti. Kuna binti ambaye hajawahi kupenda. Leo tutaongea wazi. Kuna binti ambaye hajawahi kupenda kabisa, yani mwanaume umempenda, akikwambia tuma hela vocha unatuma. Akikwambia leo sina nauli ya kuja huko unatoa unampa. Jamani, mabinti zangu, kila binti, na kama hujapitia endelea kunyenyekea katika hiyo neema. Yamkini ulipitia hapo, lakini nataka nikuambie kwenye hizo hali, pasipo kumjua sana Mungu huwezi kutoka. Ili uweze kutoka katika kila hali, sio tu mfano nilioutoa, yako mambo mengi. Ili uweze kutoka katika hizo hali na hizo hali ziweze kukuachia, unatakiwa kumjua sana Mungu, sio kulisoma neno peke yake. Ingia gharama.
Tenga muda wako wa maombi na Bwana. Ingia gharama, jiwekee ratiba zako za kusoma neno. Ingia gharama, funga mifungo yako binafsi. Ingia gharama, kuwa na maombi yako ya kujifanyia deliverance kama binti. Deliverance sio lazima hadi mtu akufanyie tu. Kweli unaweza ukaja ukaikiwa hapo, wachungaji wapo, mama yupo hapa anakuwepo, unaweza ukaja. Lakini kuna deliverance ya wewe na Roho Mtakatifu kwenye chumba chako cha siri. Unamwambia Bwana, imefika mwisho, imefika kikomo, hizi hali nimezichoka, nahitaji kwenda hatua nyingine. Nimechoka kuwa binti wa kwenda na kuanguka, nimechoka kuwa binti wa kwenda hivi napoteza mwelekeo. Akati apostoli analia kwa ajili yangu, akati apostoli anajizalilisha na kusema kwamba ukizini yeye naye amezini. Oh my God. Wewe ndani ya moyo wako, ndani ya vilindi vya moyo wako, unapokuwa katika chumba chako cha siri, binti, haya ndiyo majira yako. Unasema na nini? Unasema nini na Roho Mtakatifu? Namshukuru Roho Mtakatifu, nilimjua mapema mapema. Mimi nilikuja hapa nikiwa binti mdogo tu. Apostoli ameniwekea msingi mzuri sana, ninajivunia. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Apostle Lilian. Na huo msingi bado naendelea kukimbizana nao. Siwezi kuiachia hiyo nafasi ambayo nimeipata kwa sababu ninajua ni neema. Wewe binti ambao umepata hii nafasi, mabinti wangapi wanatamani kupata nafasi kama yako? Wanatamani wapate hiyo nafasi ili waweze kumjua sana Mungu, lakini leo wapo huko hawajapata mtu wa kumshuhudia hata habari za Yesu. Lakini wao wameipata. Lazima uitumie hii nafasi vizuri binti. Unapoona unaenda unaanguka, hebu kaa tafakari, fanyia tathmini maisha yako ya ubinti. Fanyia tathmini, kubali kuingia gharama. Ninamshukuru Mungu katika gharama ambayo yani naifurahia toka nilipookoka hadi leo, ya kuamka usiku wa manane. Imekuwa ya majibu ndani ya maisha yangu sijawahi kuona. Kwa binti lazima ujue. Lazima ujue kulala hadi saa 1, saa 3, saa 4 hakuna majibu. Hakuna majibu. Amka uyaseme mapambazuko yako. Amka useme na njia zako. Amka useme na zile hali, sema na viungo vyako vinasikia. Kila kitu katika mwili wako kinasikia. Kila hali inasikia. Sema na zile hali. Mjue sana Mungu katika vina. Utaufurahia ubinti wako. Kwa sababu kwenye kumjua Mungu hakuna kampani. Huku hakuna kusema kama kuna shoga nitafuatana naye, labda niende na fulani nimpitie. Unaenda kanisani akisema haendi basi na wao unakaa uendi. No. Hapana binti. Hapana. Hii nafasi ni ya upekee ambao umeipata. Huyu binti Malkia hakuwa malkia tu kwa wepesi. Wakati namsoma Esther, kuna gharama aliziingia. Kuna gharama aliziingia. Ameingia tu na gharama akaziingia. Anatangazwa kabisa Wayahudi wamepanga kuangamiza. Alipoingia mle hakurelax. Kwa na wewe kama binti, jua kuna gharama unatakiwa uziingie ili uweze kuwa binti malkia. Haleluya. Gharama ni nyingi. Unaweza hata ukajitolea sadaka ubinti wako. Je, ushawahi kufikiria kwamba kweli mimi hadi nimefika umri huu sijazaa nje ya ndoa? Lecho. Umewezaje kufika hapo? Ulivyo mrembo hivyo, umewezaje? Kwani wao watu hawaku approach? Lakini umeweza kujitunza. Teo, umewezaje? Keti, umewezaje? Lisa, umewezaje? Na wote mmewezaje? Hiyo ni neema iliyokuwa ndani ya kumjua sana Mungu binti.
Haleluya. Haviji kirahisi, niwaambie mabinti zetu, haviji kirahisi hivi vitu. Huwezi tu kuamka ukakutana nako kama muujiza pa like miracle imetokea hapo, basi wao wameingia kwenye ndoa. Hapana, kuna gharama unatakiwa kuziingia kama binti. Hata huyo mume mwema haletwi tu, kuna gharama za kuziingia. Umenisikia mama? Zipo gharama, haji hivi hivi. Kubali kuingia gharama ya kumjua sana Mungu. Jitoe sadaka majira yako ya ubinti. Haya majira ni mazuri sana, yana raha sana. Ni majira yenye ladha, huwa hajirudii. Fanya ufanyavyo, ubinti haujirudii. Tuko pamoja? Ubinti haujirudii, mabinti zetu. Kubali kuingia gharama. Kubali kujithamini. Kubali kujiheshimu, ili watu wote wakuheshimu. Namna unavyojiweka ndivyo watu watakavyokuchukulia. Namna unavyozungumza na watu ndipo watu na vijana wote wanaokuona watakavyokuchukulia. Usmati wako ni ulinzi wako. Haleluya. Usmati wako kwenye kuongea, usmati wako kwenye kila unachokifanya, kuvaa, kula, ndivyo watu watakavyokuchukulia. Hata kama una nguo moja, hata kama leo ulishindwa kuvaa koti, lakini vile ulivyo, ule usmati wa maisha yako, ndivyo sisi tutakavyokuchukulia, na kila anayekuona atakavyokuchukulia. Hata yule mume ambaye Mungu atamleta kwako, ndivyo atakavyokuchukulia. Unampata wa kiwango kile kile, jinsi ulivyo atakuja kwa kiwango kile kile wewe ulichokuwa nacho. Wewe kama sio mwombaji huwezi kumpata mwombaji. Wewe kama uishi maisha ya kumjua Mungu huwezi kumpata. Ukisoma Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa kumbe kama umjui Mungu ni rahisi kuingia katika maangamizo binti. Nguvu yako ipo katika kumjua sana Mungu ili usiingie katika kuangamia. Vashti alitoka katika nafasi yake ya umalkia kwa sababu aliikosa ile maarifa ya kumjua sana Mungu. Ukiwa kwenye ndoa ukimjua sana Mungu, Roho wa Mungu huwa anaachilia moyo wa unyenyekevu wa kutumikia. Wala angekuwa ana maarifa, ana hiyo hekima, asingeangamia, asingeingia katika aibu. Kwa unaweza ukaona unaweza kutolewa katika nafasi yako kwa sababu ya kukosa maarifa. Maangamizo yanakuja. Unaweza ukaona kuna vitu kama uko kwenye comfort zone, unaona kama mbona hakuna shida yoyote, maisha yanaenda vizuri. Nikiamka nikija kanisani Bible study, maisha yanaenda vizuri. Nataka nikuambie wala haupo, kwa sababu maisha kumjua sana Mungu yanahitaji bidii ya ndani, yanahitaji kiu. Umwambie Roho Mtakatifu, nipe kiu, nipe njaa. Kila ukilala ukiamka unamwambia Bwana, sina cha kujivunia bali neema yako. Nataka uniinue katika ushirika na wewe, nijaze kiu ya kukujua wewe, nipe shauku na njaa. Moyo wangu unakuonea kiu kila siku. Bwana, wewe ndiye njia za ubinti wangu. Bwana, wewe ni njia yangu. Nitokapo na niingiapo, ninaponena, Bwana, umekikamata kinywa changu. Wewe kama binti unakuwa mtu wa sauti ya Mungu. Likitokea jambo lolote, ndani kuna taa inawaka, inakuambia hiyo ni danger. Mwanangu, hiyo ni danger. Usiende, hiyo ni danger. Hiyo ni danger. Kwa sababu umekaa mahala pa uchaji. Najua imewaka taa ya kijani hiyo hapo. Mwanangu, nenda, utawapiga, utashinda, utavuka. Una nguvu nyingi, wewe ni shujaa.
Wewe ni hodari, una nguvu nyingi, ubinti wako una thamani, ubinti wako una raha, umeujaa utele. Wewe ni mwanamke wa kipekee, ni binti unaotofautishwa, hakuna anayeweza kufananishwa na wewe. Yanda seketarabo sheketaya. Nataka nikwambie binti, hakuna chochote kinaweza kukutoa katika nafasi yako ya uthamani wa binti. Wewe binti ambaye uko mahali hapa, hii maarifa unaipata siku hizi tatu. Nakwambia kama kuna mahala ulikaa ukashindwa, ukajiona uko uchi, ukajiona uko kwenye kuaibika, nataka nikuambie Bwana anaenda kukuinua na kukutoa katika hayo mahala. Anaenda kukutoa katika hilo jambo. Bwana anaenda kukuvusha. Haya ni majira ya moyo wa binti kuinuliwa. Hizi siku tatu nataka nikuambie binti, sio za kawaida. Kila ukija nuia, mwambie Roho wa Mungu, sema nami Bwana, sema nami Bwana, nipeleke katika hatua yenye utukufu. Nataka nikuambie binti, baada ya siku hizi tatu lazima historia ya maisha yako ibadilishwe. Lazima historia ya maisha yako ibadilishwe binti. Yatosha, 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 imefika mwisho. Lazima historia zetu zibadilishwe. Tutaitwa kwa majina mapya. Tutaitwa kwa majina mapya, nakwambia, na inawezekana. Inawezekana. Nataka nikuambie binti, hakuna kinachoshindikana kwake aaminie. Hakipo. Kama unalipokea hili neno, inawezekana. Nakwambia inawezekana. Inawezekana kwako leo. Inawezekana kwako Bwana akakutambulisha kwa jina jipya. Ai, walisema tuone kama ataolewa. Walisema tuone kama ataolewa. Tuone kama atainuka. Tuone kama iko cheti chake kitampeleka kokote. Namjua Mungu ninayemtumikia. Namjua Mungu aliyenitoa. Oh Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru. Keti. Oh la basheketala mashakatala bosika. Roho Mtakatifu nakushukuru. Hebu simama binti. Oh. Lika mashakatala basika ya bosika. Nataka ukamwambia Roho Mtakatifu, wewe ndiyo thamani yangu. Nataka univishe vazi la heshima. Ninapotoka mahali hapa leo, nahitaji utambulisho mpya katika ubinti wangu. Haijalishi kuna mahala pa maibiko ulipapitia. Haijalishi kuna mahala mashutumu mabaya yalisema juu yako. Yamkini ulipewa masingizio ya kukutia aibu. Nataka nikuambie neema ipo kukuinua. Neema ipo kukutoa. Hebu msihi Bwana kwa dakika chache. Najisikia ndani yangu tuombe kwa habari ya kurejesha hiyo thamani. Wewe binti kama malkia, hakuna aibu juu yako. Hakuna aibu juu yako. Hakuna aibu juu yako. Ola basheketaya ndasika rika mashanda. Baba, naachilia neema ya kuinuka juu ya mabinti hawa. Ninafuta aibu, ninafuta mashutumu, kila historia mbaya nimeifuta juu yao. Hakutakuwa na kumbukumbu la aibu juu yao. Roho Mtakatifu, neema yako iwainue kwa upya. Neema yako iwarejeshe mahala pa uthamani. Neema yako iwarejeshe mahala pa heshima. Oh ya basaka tana mashika rikandala basekete yebosaka yandala bakuli abasaka ya. Baba, ninakushukuru. Asante Roho Mtakatifu. Haleluya, unaweza ukakaa. Asante Roho uweza. Roho wa Mungu aendelee kukupa mwendelezo wa kuomba hayo maombi.
Nataka ukienda nyumbani leo, binti, kajitambulishe kwa upya. Kesho kama unafanya kazi, jitambulishe kwa upya. Na kama una kazi, nataka pia ujitamkie kupata kazi. Biblia inaniambia mauti na uzima katika uwezo wa kinywa chako, na wale wautakao ndio watakaopata. Ukitaka pesa itakujiria. Ziko njia, ziko kanuni, unaweza ukaiita na ikaja. Mwambie Bwana, nipe akili ya kufuata fedha, nipe akili ya kupata fedha, nipe akili ya kutafuta hiyo fedha. Biblia inaniambia fedha ni jawabu la mambo yote. Kwa nini mabinti tuzalilike? Kwa sababu ya hela. Tujitoe miili yetu kwa sababu ya hela. Kwa sababu ya nini? Ni kwa ajili ya ufalme, kwa sababu ya Bwana tu tutajigharimu na kujitoa. Haleluya, haleluya. Andika hivi: pale ufahamu wangu unapoishia. Andika hilo neno. Pale ufahamu wangu unapoishia, ndipo ujasiri wangu unapoishia. Pale ufahamu wangu unapoishia, ndipo ujasiri wangu unapoishia. Ndipo imani yangu inapoishia. Ndipo uhuru wangu unapoishia. Pale ufahamu wangu unapoishia, ndipo ujasiri wangu unapoishia, ndipo imani yangu inapoishia, ndipo uhuru wangu unapoishia. Haleluya. Pale ufahamu wako unapoishia, binti. Ndio maana nikasema maarifa ya Mungu ni ya muhimu sana kwako, ili kwenye kumjua sana Mungu ufahamu wako uwe mkubwa, ili ujasiri wako uwe mwingi, usiumbishwe na chochote, usizuiliwe mahala popote. Linapotokea gumu, unatokea kama simba. Haleluya. Unatokea kama simba jike, ya kwamba hakuna cha kunimeza. Haijalishi ninasikia hali gani katika viungo vyangu, ninasikia mambo gani yanaendelea, lakini kwa sababu ya kumjua sana Mungu, ufahamu wangu ni mkubwa, ujasiri wangu ni mwingi, imani yangu ni kubwa. Lazima binti uwe na imani katika kumjua Mungu, uwe na imani na Mungu uliyembeba. Usipokuwa na imani, utayumbishwa na kila upepo wa kila namna, kila wimbi litakuchukua. Utasikia huku leo mabinti wanaambiwa waende wavae nguo nyeupe waombewe, wewe utaenda. Leo mabinti wanatiwa kwenye maji waogelee, watolewe ili waolewe, utaenda. Wewe utasema labda huku leo nikihamia kanisa hili nitapata mchumba. Nakwambia utaenda makanisa yote kama una imani ya Mungu uliyembeba wewe mwenyewe binafsi. Huwezi kuwa binti mzuri, huwezi kuwa mama bora, kwa sababu hata huyo mke mwema anaandaliwa, anatengenezwa katika vina vya Roho Mtakatifu na mtu wake ambaye ni wewe. Wewe ndiye mtu wa Roho Mtakatifu. Teo, unapoamua kuwa na vina na Roho Mtakatifu, wewe unakuwa wa Bwana na Bwana anakuwa anajimilikisha wewe, unakuwa mtu wake. Na ukishakuwa kwa sababu ya ile imani, Bwana hawezi kukuacha. Biblia inasema ukiwa na imani kama punje tu ya haradali, kapunje kaharadali kako hapo nje, waweza kuambia mlima huu ng'oka, Ukang'oka. Sasa niambie, kama naweza kuambia mlima ng'oka ukang'oka, mimi binti kitu gani cha kunishinda? Eti niambie binti Malkia, wapi utashindwa? Nini kitakuyumbisha? Nini kitakutoa katika uzuri wa Bwana katika raha kama hii? Nini kitakutenga na upendo wa Kristo? Nini jamani? Ai, uchi, mavazi, njaa, siki. Changamoto unaipitia sasa hivi, wewe unaijua, wewe unaijua. Ndio itakayokutenga? Haya, haiwezekani. Mwanaume hakuna. Kuchelewa kuolewa? Ai, haiko ndio simple sana, tulia. Bwana anakuletea aliye sahihi. Kwani mimi Yohana nilijua nitampataje? Sikujua. Nini nimeokota, wanasema nini? Dodo chini ya nini? Ya mnazi au mpera? Okota dodo. Lakini nikwambie siri ni nini? Ni neema. Ndio maana ujasiri mimi wa kuwafundisha. Neema. Neema ndio inagawa vilivyo vyema, vizuri, vyenye ladha, vyenye utukufu. Leo hii Apostle Lilian tunamwona jasiri, tunajivunia. Lakini kama sio Apostle Onesmo Ndegi, leo Mama Lilian angekuwa wapi? Unaweza ukaona hiyo neema ambayo katika hiyo imani ya kumjua Kristo, Bwana ana tunzo zake jamani. Tunzo ya Malkia ipo. Hujachelewa, tunzo nyingi zipo. Unafika unakaa mama unasema jamani, kumbe nilichelewa kwa sababu ya hichi. Kumbe nilicheleweshwa lili kwa sababu ya hichi. Mabinti zetu, Bwana ana siri. Bwana ana siri zake na watu wake. Lakini ili aweze kuzifunua, mjue sana Mungu. Ukimjua Mungu anafunua tu. Anakuambia tulia, subiria, yupo anakuja. Ndani ujisikii kuchoka, ndani ujisikii kukata tamaa. Hata akija inakuwa kama barafu limewekwa mahala penye joto, au ukiwa umesweat sana afu oga maji yale baridi, kuna namna unajisikia afu unatamani maji yaanzie kwenye utosi. Hamna mtu ambaye alitamani siku maji yaanzie kichwani. Eti jamani. Saa nyingine umesuka sema natamani maji yaanzie kichwani, yani na umesuka nywele zako mzuri lakini unatamani maji yaanzie kwenye utosi. Hizo ni kazi za Roho Mtakatifu ndani ya watu wake wanaomwamini. Haleluya. Wanaomwamini ndani ya mabinti wanaomwamini. Mimi nataka kuambia kwa Yesu kuna raha. Mimi nawaambia mabinti, itikieni. Mimi naambia nyinyi mngekuwa mpo huku kwenye imani ya Kristo, haya majinsi leo mngevaa. Kuna watu wanapitia maisha jinsi haivaliki. Hujawahi kuona umefika sehemu unasema nguo ina bado unatamani uende kanisani na dira. Wewe Pastor Idi na unanielewa. Unatamani kuja kanisani na dela. Hajawahi kukuta au yani natamani nipate nguo, sio unatamani. Kuna mambo yamekushikilia yanatakiwa uyakung'ute katika kumjua sana Mungu. Ili binti ukitokea una mchuchumio wako siku zote. Una raha zako jamani, habari zenu. Una kaindi begi chako Jumapili umetupigia kingine, Jumapili inakuja kingine. Ukiingia chumbani kwa binti, vihandi begi vimepangwa, koti liko kwenye enga. Jamani, kimchuchumio kimewekwa pale, flat shoes zimepangwa hapo. Gauni, taka gauni ya black black nazipata hapa. Hapa naanza na black, hapa white, hapa nude, hapa off white, yani. Zile ni raha ambazo Roho Mtakatifu anazifichua ndani ya binti. Haleluya. Lakini katika kumjua sana Mungu, siri hii mimi nimepata kuijua. Hivi sijui niwape kaushuhuda kazuri zuri, lakini ni kazuri sana kwa sababu leo nisingekuwa hapa. Akati nipo kwenye ubinti, nilikuwa napenda kwenda kwenye mikesha hatari. Nakwambia binti, wekeza. Sasa hivi wekeza, nyinyi msilale hivyo. Sasa hivi majukumu ni mengi, mara JJ, mara Joshua, mara nini, huku napambana kanisani.
Lakini sasa hivi wekeza nguvu zako kama binti. Haya ndio majira yako. Usijionee huruma. Siku hiyo nimetoka kwenye mkesha, nimelala. Ilikuwa Yohana ndo amenichumbia hapo, amenitolea barua ya posa. Na tuko kwenye maandalizi ya mahali iletwe, maisha yaendelee, tuingie kwenye ndoa. Nataka nikushuhudie neema ya kumjua sana Mungu ilivyokuwa nalala. Akati nimelala, nimetoka mkesha, nikasema nijiegeshe dakika 5 tu, faida za kumjua sana Mungu. Nilivyolala nikaota ndoto, kipindi niko ni mchanga kilondo, nimeokoka. Lakini hapa leo Mungu kanikumbusha hii faida ambayo mimi niliipata hadi leo hii niko hapa namtumikia Mungu. Nikaota niko kwenye shimo, alafu nikapambana nikapambana nikatoka. Nikaomba tu nikataa, pindi niko mchanga hata sijui sana sana kuomba, kataa kataa kataa. Nikasema kataa kama kitu kibaya nimeshinda, nimetoka kwenye shimo, najitia moyo nimeshinda, nimetoka kwenye shimo nimeshinda. Asubuhi yake kaja mtu. Keti, vipi? Mimi napenda sana kusukasuka, kushonea shonea mawigi. Ndio kipindi hiko sasa ndio naanza anza sasa namshonea sana mama yangu, anamuona huko kazini anakuja. Akaja akaniambia naomba nishonee. Nikamwambia nimetoka mkesha nimechoka, lakini ndio nimeamka, sasa nijimwagie maji, nikajimwagia maji nikamhudumia. Kumhudumia nimemaliza, sorry. Akaniambia, nikaa nimechukua soda kama jana yake ilikuwa best yangu yana alikuwa ameita kreti la soda, ikaa imebaki, nikasema acha ninywe. Ka Pepsi cha baridi nikakiweka pale. So unajua Pepsi ikiwa baridi natoka toka vijasho. Nikaweka pale ninywe. Nikamchukulia na ule mgeni nikamwekea kwake. Nishamaliza kumhudumia. Akati tunaanza nataka tu kula, yani hata soda sijafungua. Akanambia mimi bwana nilikuwa kuna sambusa tumenunua Uswahilini. Siwezi kula hizo sambusa. Nikamwambia kwa nini? Silagi sambusa. Kaniletee kipolo, kweli kipolo kiwa kimebaki. Cha, kachukua kipolo nikamleta. Kitendo cha sekunde. Jamani sauti vipi tena? Sorry Pepsi. Cha sekunde kutoka pale kwenda kuchukua kipolo na kuta soda imefunguliwa. Mjue sana Mungu. Bwana wewe ndiye fahari yangu Keti. Nakuta ile soda imefunguliwa, naambiwa kunywa, nasikia umeokoka, omba. Nasikia umeokoka. Omba, iombe hiyo soda. Mbona umenifungulia jirani? Ni upendo tu Keti, omba, lakini moyo wangu ukawa hauna amani. Hivyo unatoka sekunde unakuta soda yako imefunguliwa. Na ile kiu. Jamani, nikachukua ule mkupuo. Kudu, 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 kudu. Nikanywa ile Pepsi, lakini nilimshukuru Mungu kwa sababu aliniambia niombe. Kwa hiyo mimi niliitii sauti yake, lakini ile omba ilikuwa ya kejeli. Mungu haziakiwi. Sorry. Mungu haziakiwi. Asante, Mungu akubariki. Mungu haziakiwi. Nilivyokunywa ile Pepsi, naanza tu inaanza kushuka. Roho wa Mungu ananiambia, unakumbuka ile ndoto? Ndoto, ulikuwa kwenye shimo. Naanza kuikumbuka ile ndoto ya usiku. Nikaanza kujisikia kizunguzungu. Ile ninapojisikia kizunguzungu, Mungu akaniambia umewekewa sumu. Kwa sababu nilivyoambiwa tumewekewa sumu, jirani kulikuwa na mtu anauza nini? Kiduka cha maziwa. Nikawahi pale chapu nikamwacha, nikawahi kunywa maziwa yakiwa ya moto, nimeungua utumbo, lakini nilianywa yale maziwa. Hakati namaliza yule mama namuona nje ananitafuta. Roho Mungu akaniambia umeshinda. Akaniletea andiko, hata ukinywa kitu cha kufisha hakitakuzuru. Mabinti, nikiwa binti hapo sijaingia kwenye ndoa, lile andiko, yani kumjua Mungu jamani, kumjua Mungu nilitembea nalo. Afu sauti ikaniambia usiende hospitali. Mamangu anakuja, namtuma mtu yule wa maziwa, naambia nenda kamuite mama, kwa sababu ilikuwa ni karibu na shuleni anapofanyia kazi. Mama anakuja, Keti vipi? Naambia nimewekewa sumu na ule mwalimu ambaye ulimleta ni msuke. Kumbe ule mwalimu alikuja kimkakati, kimission. Kwa nini mimi niolewe mtoto wake asiolewe?
Jamani, binti, hebu niambie kama umjui Mungu, mitego mingapi ambayo unaweza ukafungwa, watu wakapambana, aolewi, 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 Ukitoka ukiingia ukikuona yule mwakani nani aende, haiwezekani, wamesikia haitolewi. Wewe ni nani? Madam ninamjua sana Mungu, hakuna kitakachonizuia. Nataka niwaambie ushuhuda ni mkubwa na ni mzuri. Niliambiwa nisiende hospitali, nilitembea na ile andiko tu. Mjue sana Mungu. Hata ukinywa kitu cha kufisha kitakuzuru Keti. Hakuna kilichonizuru. Sitakufa bali nitaishi. Sitakufa hadi na nipo naomba, anatokea mtumishi. Kuna mtumishi fulani tulikuwa naye pale Living Water. Bahati mbaya Mungu akamtwaa. Akanambia, Keti, vipi? Imekuwaje? Nikamwambia nimewekewa sumu. Njoo tuombe. Mamangu Piniko anahangaika kunitafutia gari nikimbizwe hospitali. Nikamwambia siendi hospitali, na mamangu alikuwa hajaokoka. Nikamwambia mama, siendi hospitali. Haikuwa rahisi kueleweka. Lakini nataka nikuambie binti, wewe unapomjua sana Mungu unakuwa na ujasiri wako binafsi ndani katika chumba chako cha siri. Nje watu wanaweza wakakutafsiri kwa namna nyingine, wakakuona mnyonge, dhaifu, haufai, wa kawaida. Kwanza vaa yako hatuielewi, tembe yako kama unarudi nyuma. Lakini madam ninamjua sana Mungu, yeye Bwana anaziona hatua zangu, kwa sababu hatua zangu zinaongozwa na Bwana. Hata kama sijavaa mchuchumio mwaka mzima, hatua zangu zinaongozwa na Bwana. Sitaingia mahala pa aibu, sitaingia mahala pa mashutumu, kwa sababu nimemjua sana Mungu. Hatua zangu haziwezi kupindishwa, haziwezi zikapelekwa na wanadamu wanavyotaka. Hakuna mwanadamu mwenye hatima yako. Wewe ndio umebeba hatima yako. Apostle Lilian atakufundisha njia kwa sababu ni kuhani. Apostle Onesmo Ndegi atakufundisha njia, kanuni atakupa. Lakini kuna wakati unatakiwa uingie gharama wewe mwenyewe. Unatakiwa uingie gharama wewe mwenyewe kuchukua hatua, kuziendea zile njia kwa gharama yoyote. Nimesema hata kwa kufunga na kuomba. Esther anaambia Wayahudi tufunge siku 3 kavu. Unajiambiaje? Unajiambiaje? Unafunga siku ngapi kwa ajili ya kuombea hiyo hali unaoipitia? Umekubali hata siku moja ukasema acha nije nitoe sadaka ili hii hali niachie. Imefika mwisho kwa sababu kuna mambo ambayo unajua kabisa kupitia hili jambo narudishwa nyuma. Nataka nikuambie, niliingia kwenye ndoa katika utukufu mkubwa sana, katika kishindo kikubwa sana. Unaweza ukasema hivyo, Pastor Keti, Mungu amempendelea kwa namna hii, huyo mume wake ni nani? Nikwambie binti, kuna siri Mungu alinifunulia kabla sijaingia kwenye ndoa ya kumjua sana. Hiyo ni siri ambayo Mungu alinifunulia. Nilikuwa namtoa Yohana, naambia Yohana, mkesha tunaenda mahala kwa mchungaji fulani, wawili mimi na yeye anatupisha sebleni na watoto wake, tunaingia gharama. Oh, rabashanda rabaseketaya. Yenda sakata, ndoa itafungwa katika majira ya Bwana bila kizuizi. Bwana utawainua watu sahihi kwa ajili ya kusimama na sisi. Niko kwenye send off, naambiwa Keti usile chakula cha send off. Binti, ukiona ndoa Pastor Keti unaweza ukaona kama ni rahisi, kama kulikuwa kama kuna kamuujiza hivi. Nataka nikuambie hata huyo Esther, Pastor Edina akasema hapa. Kuna wakati hata mfalme alikuwa hajafanyaje? Pastor Edina hajataki hata kumuona. Haja akabidi aingie kinyume na utaratibu, liwao na liwe kama kuangamia na niangamie. Naingia. Hivyo ushawaza kuingia mahala kinyume na utaratibu binti. Gharama tulikubali kuilipa. Lakini tulisema Bwana, kwa gharama hii matendo yako makuu yataonekana. Nikamwambia Mungu, ndoa yangu lazima iwe shuhuda. Watu wakiona waokoke. Hizi gharama sio za bure.
Asubuhi kukipambazuka, Yohana anavaa tisheti lake huko, anaoga huko, mimi naingia chumbani kwa pasta wangu huko, napumzika kwa sababu ilibidi nihamie pale niweke kambi. Niambia pasta, naomba nikae kwako. Kwa hiyo akimaliza anaomba, anaenda. Mimi nilikuwa na mpambano wangu kwa sababu kwamba ile sumu iliniendesha. Nilikuwa hata nikitembea hivi naona kufa. Hata mama yangu mzazi akiniwekea maji nikinywa naona kama na ile hali inanirudia. Haikuwa kitu rahisi, lakini nilikaza katika kumjua sana Mungu. Yule mchungaji ananiambia kuna wakati, Keti, ingia chumbani. Kazi zote zilisimama. Nilikuwa chuo nikaacha. Keti, ingia ndani uipate ndoa. Mungu Baba, ninakushukuru. Naingia ndani nazama binti. Lechu, una kazi ya kufanya. Una kazi ya kufanya. Inakuja, lakini kubali kumjua sana Mungu. Lili, una kazi ya kufanya. Kubali kumjua Mungu. Pastor Edina, ongeza bidii yako. Ni Roho wa Bwana amesema. Kaza. Hakuna aibu. Hakuna aibu juu yenu. Kaza. Kaza kumjua Bwana kwa gharama yoyote. Wazazi wangu walikuwa, baba yangu alikuwa Muislamu niko hajaokoka. Alikuwa haelewi. Alikuwa haelewi. Lakini ilifika hatua alielewa. Amefika hatua za mwisho ameokoka. Hey, na hadi ninaingia kwenye ndoa, mawifi waliokoka. Wote dada zangu wale Lydia, wote waliokoka. Mama mkwe akaokoka, baba mkwe akaokoka. Lakini yote katika kumjua sana Mungu nikasema Bwana, jamani, niwaambie mabinti zangu, hakuna mbegu ambayo utaipanda isitoe matunda. Hakuna. Mungu sio muongo. Mungu sio muongo. Mungu Yesu Kristo kama anavyosema ni amini na kweli, ni kweli kabisa. Mimi nimeingia kwenye ndoa, naambia mtelemko wote wameokoka, hakuna wifi sijui mbaya wala shaka. Yaani nakula nao bata, yani kama ni mashoga zangu. Yaani tuna enjoy life. Hadi mama mkwe anafariki ananiambia wewe ndio mama. Mimi niko katikati yao kama mama. Siitwi wifi, mama. Kwa heshima zote mama. Wanatoka Mbeya, wanatoka wapi hapo? Morogoro, mama. Likizo mama, wanakuja kwangu. Nyumba yangu inaweza ikajaa. Na wifi yangu mkubwa yuko Mbeya na watoto karibia 7. Na nyumba yangu mimi ni nyeupe na napenda usafi balaa. Nachanganyikiwaga na tuwatoa mito kina hivyo hivyo. Wacha wakae, wakija wanakaa pale mwezi mzima, wanakula vizuri, wako kwa mama. Wana ujasiri. Alialika ndugu wa mume wake wote wakaja nyumbani kwangu na wakaribisha nyumbani kwetu. Hey, niliinama nikamwambia baba ninakushukuru. Na nikamwambia wakaribishe, nikapika chakula nikamwambia wakaribishe ndugu zako. Wakaribishe, hapa ni kwenu. Yeye ndo alisimamia lile jambo akawakaribisha. Wakafurahia. Lakini nimekaa mahala pa mama. Kwa binti, mjue sana Mungu. Na kuambia utaenjoy ndoa. Hii ndio siri ambayo nimekupa. Kuna vitu vinafunguka tu. Unaingia kwenye ndoa, kila kitu kimekaa kwenye setting. Kila kitu kimejiset. Kila kitu kiko mahala pake. Wala hautahangaika. Bwana atakuwa amekutengenezea kwa sababu ya ile gharama uliyoilipa. Simama binti. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai muweza yote, wewe ni Mungu ufanani. Napenda kuimba Oh,
Zinazodumu milele yote.
oh,
Elishadai muweza yote, wewe ni mwema, Fananishwi.
Oh, wewe ni mwema.
Wewe ni mwema,
Hufananishwi.
wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Bwana